Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tufuatia tumekutana kwa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na PETMAN Wakuache. PETMAN bana amelalamika sana, PETMAN amelia sana, amelilia mno mtoto wake ambaye ni Taraji. Na watu wakaja wakasema kwamba nenda kwenye sheria, akasema nishaenda, nenda polisi nishaenda, nenda mahakamani, nenda ustawi wa jamii. Kila mtu alikuwa anamshauri la kwake kwamba yule mtoto ni wa kwako na wala haipingiki, kwa hiyo wewe inabidi ukashtaki. Lakini akasema kwamba aishaga ishtaki sana, lakini ndo hivyo hapewi haki ya kumwona mtoto wake ambaye ni Taraji. Anapeleka zawadi shuleni, lakini bado tu hawezi kuzipata mtoto, zile zawadi hazipokei kwa sababu tayari ile shule ishaambiwa kwamba hakuna baba mtoto huyu akileta zawadi hakuna kuzipokea. Umeona? Kwa hiyo alikuwa anajitahidi PETMAN, anafanya kila namna kuweza kukutana na mtoto wake, lakini ikashindikana. Ikafikia mpaka hatua ESMA akaandika makala ndefu kwenye page yake ya Instagram kwamba huyu mwanaume mara alinifukuza, mara alifanya nini. Mange Kimambi akaingilia kati akasema kwamba wewe sema tu hujataka kumfanyeje kukutana na mtoto wako Taraji, lakini ukitoa pesa haizidi hata milioni 5, milioni 3, milioni 4, unakutafutia mwanasheria anapambana hili swala lako, utampata mtoto wako na utakuwa unamuona, utakuwa na haki ya kwenda kukutana naye kila siku. Lakini PETMAN hatujui kama alifanyia kazi ushauri wa Mange Kimambi, lakini sasa hivi naona good news ni kwamba huyu mwamba bana ameweza kubahatika kukutana na mtoto wake Taraji na ameweza kuposti picha kwenye page yake ya Instagram akiwa na mtoto wake wawili, akiwa na huyu hapa mtoto wake ambaye ni Petit Junior, lakini pia akiwa na Taraji Wakuache, watoto wake kabisa. PETMAN Wakuache amefurahia kwelikweli, na mtoto wake pia amefurahia kukutana na babake. Mtoto anampenda baba, ndio maana wameweza kukutana. Hatujui wameenda kisheria au imekuwaje kuwaje hadi PETMAN Wakuache akabahatika kupata mtoto wake tena kwa mara nyingine. Naona watu wengi wameweza kumpongeza, wameweza kumpongeza kweli kweli. Namuona hapa Elizabeth Michael, Wolper, Young Lunya, Aunty Ezekieli na wengine wengi wamejitokeza hapa, Rich Mitindo, Country Wiz, Kamanda Mzee Mkavu, Maimartha na wengine wengi kabisa mastaa wameweza kujitokeza hapa kimpongeza kwamba wese mzee baba umeupiga mwingi, umeupiga mwingi kweli kweli. PETMAN ameweza kuposti hiyo picha na kusema kwamba family, akasema kwamba family. Kwa hiyo PETMAN anafurahi kikweli, akasema kwamba anapenda familia yangu. PETMAN akasema kwamba family is a family, akamtagi pale Petit Junior, lakini baby Taraji Wakuache. Elizabeth Michael akasema kwamba umeweza, hongera sana, halafu akacheka. Asema umeweza, hongera sana, halafu akacheka. Huyu hapa akaja kumwambia kwamba Elizabeth ameweza kweli kweli, maana ile familia ilikuwa imeshamnyima haki ya kumwona mtoto wake. Wasema kwamba Mungu ni mkubwa sana, ameweza hatimaye. Wasema ufanani na ufanani maji. Wasema ameweza aisee bana, mwamba ameupiga mwingi. Wasema kwamba amepambana, hatimaye amempata mtoto wake. Kiukweli anafurahia sana. Hiyo ndo haki yake ya msingi ambayo alikuwa anaitaka. Wolper akasema kwamba anakupenda sana PETMAN Wakuache, umeupiga mwingi. Young Lunya akasema kwamba dada na kakake wamefanana kwelikweli. Aunty Ezekiel akasema kwamba wow, nakupenda sana. Lakini pia wasema kwamba acha kuchepuka na mtangazaji wa miradi hayo, unatia aibu wewe Aunty Ezekiel, yule ni mume wa mtu, wana familia yake. Mambo ni hatari kweli kweli, mambo ni hatari. Wasema cutie, wasema kama my babes, vibonge wangu hawa nawapenda sana. Huyu hapa ni mke wa PETMAN Wakuache, ambaye anaitwa Official Dodo. Wasema kwamba mastaa bana wakilia kwenye mitandao tu shida inaisha. Mimi hadi nachukua barua ya mjumbe lakini wapi, sijasaidiwa chochote. Ila wewe umelialia mara nyingi, mara mbili mbili, mwisho wa siku tatizo limeisha. Hatujui sasa ESMA akaamua kumpeleka mtoto au imekuwaje kuwaje, au Diamond ameamua kuingilia kati akasema kwamba jamani, sasa huyu mtoto ni wa kwake, mnapomnyima haki ya kwenda kukutana naye na kwa sio poa. Sasa utakaa unang'ania mtoto wakati babake yupo hai, alafu babake analeta vizawadi vidogo vidogo hivyo, mwache, yule ni babake mzazi, mwache ahudumie. ESMA ikabidi akubali, asema bana, potelea mbali bana, huenda lakini na guess tu. Nasema kwamba mapacha watatu, wasema yani Taraji anavyoonyesha kabisa alivyofurahi kumuona babake, yani yuko happy sana kiukweli, ila tu basi tu ndo mama mtu alikuwa anataka kumnyima haki yake ya msingi. Huyu hapa Country Wiz akasema kwamba la family. Kamanda Mzee Mkavu akasema kwamba wow, umeweza mzee baba, umeupiga mwingi. Wasema kesho utasema ulikatazwa kuona mtoto tena. Wasema kwamba hatimaye umemuona mwanao, safi sana ise, na kupongeza ESMA.
Ndivyo unavyopaswa muwe. Kuna leo na kesho, unaweza wewe ukawa haupo, Petman akuache. So mlee watoto wenu basi bila chuki yoyote. Maana Esma uking'ang'ania mtoto halafu kesho ya haupo duniani, mtoto huyu atateseka kwa sababu tayari ushamtengenezea chuki na babake. Wasema nyie hakuna cha nini na nini, kuna miujiza duniani ni kweli. So hard to see these people. People should loosen angers and bitterness for kids. Kikweli nimefurahia sana. Asema agizeni soda bili kwetu jamani, mashabiki tunapendeni Taraji pamoja na babake. Wasema nimependa kiukweli, wow, raha sana jamani, raha mno. Hongera sana Esma kwa kuweza kumwachia huyu mtoto. Wasema hatimaye umeweza, hongera, ila angalia Taraji asije kumfundisha mtoto wako katika baikoko, maana mtoto ameshakuwa ni dancer siku hizi, sijui unajua. Wasema kwamba hatimaye umeweza mzee baba, hongera sana. Hatimaye kilicho chako kimekuwa cha kwako tu na hakuna mwingine wa kukichukua. Sasa jamani, Mungu ni mwema, kiu ya moyo wako Mungu akutunzie. Hatimaye umeweza mzee baba. Wasema hakika Taraji ndo baraa, mapacha haswa, wa kiume kafanana mamake, lakini wewe wa kike kafanana na wewe kabisa complete. Wasema umeamua kutudhalilisha sisi. Haya sasa hongera final, umempata mwanao. Asema kwamba I'm proud of Baba's always good dad. Nasema kwamba Mungu akutunze daima kwa ajili ya watoto wako na mkeo. Sisi tunakuombea tu dua daima, ufanikishe. Kwa sababu Taraji nampenda sana baba yake, nimefurahi kuona umeungana na mwanao tena kipenzi. Hatimaye yamekwisha yale mauzauza yote yalikuwa yakikusumbua. Sema hatimaye umekutana na pacha wako, ila kuna familia ukizaa nayo lazima kiukweli ujutie kuzaa. Kiukweli ulikuwa unajutia kuzaa na Esma kwa sababu alikuwa anakunyima haki yako ya msingi. Nasema kwamba hongera sana Peti. Hivi ndo tunataka, baby girls always need their father's love. Wasema na sisi tulikuwa tunataka furaha hiyo hiyo, sio watu kuzuiana watoto. Hata kama baba huna pesa, lakini ubaba utabaki pale pale. Pesa ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mambo mengine jamani, alikuwa anakosea Esma kukubania hivyo. Wasema niliwaambia mimi anajisumbua bure, maana mtoto wa kike ni wa baba tu siku zote. Hata ukimkatalia ipo siku atamtafuta babake mzazi. Na sasa yametimia, final yametimia. Mambo ni mazuri kweli kweli, mambo ni fire. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu hapo kwa Petman Akuache baada ya kuwa ameposti hiyo taarifa ya kwamba tayari yeye na mtoto wake wameshakutana na mambo ni mazuri kweli kweli, mambo ni fresh. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako chini tutapata nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, na kuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Ja akibless kwa taarifa nyingi zaidi.